Natamani matunda, ngoja nikamfate Peter. Labda atanipa pesa, huwezi kujua. Samahani, kabla hujaondoka. Peter, tafadhali kabla hujaondoka. Najua una haraka sana, lakini nilikuwa na shida kidogo. Naomba unisaidie kama shilingi 5,000 nikaweze kununua matunda.
Nikwambie mara ngapi mimi sihusiki na wewe? Unataka shilingi 5,000 kutoka katika mfuko wa nani? Wewe ni mwenda wazimu. Nikupe pesa kwa sababu gani? Wewe ni nani kwangu? Unaweza kunyanyua virago vyako na kuondoka kama kazi imekushinda. Si unalipwa mshahara wewe? 40,000 haikutoshi? Kama haikutoshi, nenda katafute kazi sehemu nyingine, kwa sababu hakuna pesa zaidi ambayo unayokupatia zaidi ya hiyo ya mshahara, Amanda. Na sitaki uweze kunisimamisha sehemu ambazo zitaleta utata katika maisha ya mahusiano yangu.
Hivi Peter, unavyonifanyia hivi, kwani mimi nilijibebesha huu ujauzito peke yangu? Si tulikuwa tuna malengo sote?
Nisikilize kwa makini wewe mwanamke mjinga. Nimekuacha hapa uendelee kufanya kazi ndani ya nyumba yangu kwa sababu ya hiyo mimba uliobeba tumboni kwako. Nasubiri uweze kujifungua niweze kuchukua mtoto wangu, halafu wewe uondoke, kwa sababu sina kazi yoyote na wewe. Nimeshakwambia kwamba mimi nampenda sana mpenzi wangu. Sitaki kuweza kujitafutia matatizo na mpenzi wangu, na eti kwa sababu ya kinyago kama wewe. Kaa mbali na mimi.
Kama ningelijua hili Peter, nisingekubali hata dakika moja tu kuweza kuwa karibu na wewe. Peter, hiyo 5,000 ninayokuomba, nimetamani matunda. Nilikuwa naomba tu uweze kunisaidia basi, kama hata sio mtu ambaye amebeba ujauzito wa mtoto wako. Unaweza kunisaidia kama mpita njia, unaweza kutoa kama sadaka. Kwa nini lakini? Nimefanya nini? Naelewa kwamba umenigeuza mimi mfanyakazi katika nyumba yako. Lakini isiwe sababu ya wewe kuweza kuzuia mimi kuweza kupata zile haki zangu za msingi, Peter.
Sikiliza wewe kahaba, unaweza kuamua chochote kile unachokitaka. Nilikupa option mbili. Ya kwanza, nenda katoe huo ujauzito. Ulikataa, ukaamua kuweka huo ujauzito. Maana yake una malengo na ulikuwa unanitega mimi. Cha pili, nilikwambia uweze kuondoka. Hutaki kuondoka, unataka kukaa ndani ya hii nyumba ukiwa unafanya kazi. Kwa hiyo vumilia kwa yale yote ambayo utakayokutana nayo. Hakuna hata senti 5 nitakayokupa. Fanya kazi kwa jasho uweze kupata pesa. Lakini katika mifuko yangu mimi Peter, no, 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 no. Siwezi kukupa pesa wewe. Alafu kaa mbali na mke wangu Zakala. Mwambie yule kaka yako mwenye kichwa kama boga ambalo halijakomaa vizuri akae mbali na mimi. Akijaribu tena kunyanyua mikono yake, nitaipasua pasua.
Mwanangu, tulia huko tumboni. Hayo ndo majibu ya baba yako. Inabidi tunywe maji.
Ulienda wapi na kuniacha mimi nikiwa nasubiri muda wote huo? Raki, unajua muda wangu kutoka mimi kazini ni saa 9. Na bado uliamua kuondoka na gari tena, ukaenda ukakaa huko mpaka muda huu. Ulitaka mimi niendelee kukaa hapa chini na kukusubiri mpaka saa ngapi?
Naomba nisamehe sana. Kiukweli rafiki yangu alinipigia simu na akaniambia kwamba ana mazungumzo kidogo na mimi. Kwa hiyo nikaona sio vibaya kwa sababu muda bado ulikuwepo. Nikaamua kumkimbilia Malia na kwenda kujua ana shida gani, kwa sababu huwezi kujua, ni binadamu yule.
Yaani mimi nikusubiri kwa ajili ya huyo Malia ambaye anakufundishaga ujinga? Ana kitu gani ambacho anachokufundishaga cha maana? Eti Raki, nyinyi nyote ni kama yani watu ambao mnafugwa tu. Hebu niambie, Malia atakufundisha kitu gani? Yaani ukatoka ukaniacha mimi nikasimama hapo, gari yangu naweka mafuta mwenyewe, alafu nikasimama hapa eti nakusubiria, ulikuwa unaongea na Malia. Hebu wakati mwingine tafadhali kuwa serious. Na uwe unawahi wakati wa mimi kutoka, unaujua. Sio lazima uweze kutoka na gari, unaweza pia kutembea na miguu.
Kinachonishangaza ni kwamba sijawahi kufanya kitu chochote kizuri. Maria, kwani kuna shida gani mimi kwenda kukutana na Malia? Mbona wewe unakutana na marafiki zako na mimi sijawahi kulalamika hata kama siwapendi? Kwa nini mimi? Yani kwa sababu wewe hivi vitu ni vya kwako, basi umekuwa ukininyanyasa kila wakati. Lakini mimi nimekuwa ni kama mtumwa kwako. Eh? Thamani ya hii ndoa yetu ni kitu gani? Maanake mimi nashindwa kuelewa. Hebu niambie, mimi ni kama mtumwa kwako ama ni kijakazi wako?
Bwana we, utachagua kile ambacho unakiona ni sahihi, kwa sababu majibu yote unayo katika kichwa chako. Na tuachane na hilo. Nina jambo jingine. Mama ana birthday katika siku 2 zinazokuja. Amealika watu mashuhuri, watu tofauti tofauti. Na pia amewaalika maskini, ikiwemo dada yako.
Kwa sababu tunajua wewe umemisi sana dadako. Kwa hiyo wewe mtapata ni muda wa nyinyi kukaa na kuweza kuzungumza. Nadhani utakuwa umelifurahia hilo, hata dakika moja nimeweza kufanya kitu kizuri kwako.
Lakini mimi sikusema kwamba nataka kuzungumza na dada yangu katika birthday ya mama yako. Kwa nini dada yangu? Kwa nini tuwe na mazungumzo? Mimi najua kila kitu ambacho unachokipanga kinakuaga na matokeo ambayo sio mazuri. Hebu niambie, una mpango gani?
Hebu endesha gari bwana, tuende nyumbani. Mpango ni huo wa kukukutanisha wewe na dadako. Unajua nyinyi bwana mkisaidiwa hamuoni kama mnasaidika. Kwa sababu kila wakati umezoea kunibeba mimi ni kama mtu mwenye roho mbaya. Huwezi kuona hata mazuri ambayo ninayokufanyia. Jamani maskini, mna shida nyinyi. Sijui msaidiwe vipi.
Kuna kitu kimoja hapa nilikuwa nakimalizia, kilikuwa kinanilazimu sana umakini wangu. Huu mtiririko mbona ni mkubwa sana jamani, eh? Nadhani tumeshaongea mke wangu, hii list ulioniletea ni kubwa sana na hawa watu ni wengi. Hizi pesa ambazo tunakwenda kuwalisha, una uhakika gani zitaweza kurejea tena katika mifuko yetu? Eh, mke wangu, tusije kuwa tunafanya vitu vya kipumbavu tu, badala ya kuweza kuweka pesa na kuweza kutatua mambo yetu ya msingi, tunaenda kumaliza pesa kwa kuweza kuiweka katika matumbo ya watu, eh? Kwa sababu hii pesa yote hii katika matumbo ya watu, mke wangu.
Tatizo lako sijui hata ni nini. Hiyo pesa yote itarudi, mimi nakuhakikishia. Hapo unaona hao nilioalika, kama huyo Tony ni mtu mkubwa, ni vizuri kuwa naye karibu ili tuweze kujifunza ni nini ambacho yuko nacho ambacho anatuzidi sisi na kwa nini anatuzidi sisi. Haya, ukiangalia hao wengine, kuna watu wapo wenye pesa wanaweza kuwekeza katika kampuni yetu. Ni lazima tuweze kuwa attract na tuweze kuwa na mazungumzo nao mazuri.
Mama Maria, unajua kabisa namna ambavyo huyu Tony alivyokuwa ni mwasimu wetu mkubwa. Wewe unataka kujifunza kupitia yeye. Je, kama yeye amekuja kuiba kitu ama ujuzi kutoka kwetu, eh? Mama Maria, sijui kama unakaa chini mke wangu na kuweza kuyafikiria hayo yote. Katika biashara unatakiwa uwe hatua mbili mbele ya adui yako. Sasa ikiwa adui yako mwenyewe anakusoma zaidi ya vile unavyomsoma wewe, huoni atapata njia nyingi za kuweza kukuwinda?
Hebu kuwa na uvumilivu mume wangu, tena na uwe na subira. Mimi mke wako nina akili sana, na kuhakikishia katika wakati ambao utakuwa na faraja na furaha na mimi ni wakati huu mume wangu, na wala hata sikutanii, kwa sababu nina uhakika kabisa hichi nitakachokwenda kukifanya. Ehe, Mama Maria, utakwenda kufurahi mume wangu, na tutapata wawekezaji katika hii siku yangu ya kuzaliwa.
Oh, dada, samahani, nilikuwa navaa. Ulikuwa una shida ya kitu chochote?
Ulikuwa unavaa muda wote huo, mbona nimeita sana na hakuna mtu yoyote ambaye ameniitikia? Eh? Ulikuwa unavaa nini? Unavaa joho ama unavaa kitu gani? Sasa mimi natoka. Huyu mwenzako Nguchiro yuko wapi?
Nilimwacha amekaa jikoni. Sasa sijui kama ameshatoka jikoni, kwa sababu mimi nilipokuja huku ndani kuja kuoga nilimwacha pale jikoni akiwa amekaa.
Sasa nisikilize kwa makini, kwa sababu huwaga napanga mambo huku ndani na nyinyi mnapangua. Mnaanza kupangiana baada ya mimi kuondoka. Najua kila kitu kinachoendelea huku ndani. Mimi natoka. Lakini wewe sitaki ufanye tena kazi nyingine. Nataka huyu Nguchiro mzee ndio ambaye atahangaika na kufanya kazi nyingine. Chakula cha jioni, kipiko chakula kizuri, na atapika huyo mwenzako, na nitamfuata nikamwambie. Nataka apike chakula ambacho ni kitamu, chenye ladha. Sio mnapika pika tu kwa sababu nyinyi mnapika. Mnapika mamboga kama anakula punda bwana.
Sawa dada, ulikuwa unataka tupike kitu gani? Usiku unataka samaki ama nyama au maharagwe?
Nataka muweze kupika wali na samaki na mboga za majani. Lakini sijakwambia wewe upike, nimekwambia nitakwenda kuongea na huyo mwenzio huyo ambaye ni mtegevu kuliko kitu chochote. Kama anafikiri kwamba kuna kitu chochote ambacho atakachokipata eti kwa faida kwa sababu aliamua kuweza kulengesha miguu yake kwa Peter, hakuna kitu chochote atakachokipata katika huku nyumbani. Umenisikia vizuri? Tena na hata ukiwa unakaa naye, najua mnapiga story, mwambie kabisa mama mwenye nyumba hakuna kitu chochote atakachompatia katika hii nyumba. Labda amue kuondoka mwenyewe, lakini hapa joto la jiwe atalipata.
Alafu samahani, tulikuwa hatujalipwa bado mishahara yetu. Sijui mshahara uliopita ni wewe unatulipa ama Uncle Peter.
Hivi nyinyi wana Isaya mna shida gani?
Huku ndani si mnakula, mnavaa. Hiyo pesa mnataka ni ya kazi gani? Nimeshawaambia hiyo pesa mtalipwa. Muendelee kukaa kwa subra. Utaanza kulipwa wewe. Halafu atalipwa, atafuatia kulipwa huyo mwenzako. Mmeshaambiwa mkae mtulizane, hamsikii. Tunawalisha bure nyinyi, tunawavalisha, hamna hata shukrani. Unakuja kudai pesa hapa? Kwani umeambiwa kwamba utarushwa? Nani ana uwezo wa kumrusha mtu shilingi 40,000? Ni pesa hiyo.
Ah, kiukweli mke wangu leo nilikaa na Raki. Ah, mambo aliyonieleza ni mazito. Kwa kweli dada yake anapata shida sana. Nilitamani kama ningeweza kumsaidia dada yake na kuja kukaa hapa nyumbani kwetu. Mali.
Ya. Umechoka sasa eh? Aje akae nyumbani kwetu wapi? Umlete dadake Raki hapa. Mimi nina ndugu kibao na hujawahi kuwasaidia. Ukaenda ukajibebesha mizigo eti kwa sababu anapata shida. Anapata shida wewe ndugu yako yule, ndugu yako wa damu. Malia, mimi mke wako nina watu ambao wananitegemea. Wako wapi hapa? Wameshawahi kuja? Kila siku nakwambia hapa niwatumia hata shilingi ngapi hapa, unaanza unapiga piga kelele. Leo unataka kumsaidia eti dada wa rafiki yako au mke wako huyo.
Sio kwa ubaya mke wangu, lakini sijasema kwamba eti nakwenda kumchukua aje akae nyumbani. Nilikuwa nakuhadisia tu yale ambayo tumekaa na kuongea na Raki. Mke wangu, mimi najua kabisa huwezi kuruhusu mimi nikaleta mwanamke akaja akakaa hapa nyumbani. Eh? Na yule ni dada wa rafiki yangu, sio mke wangu. Mke wangu ni wewe. Merimela, mbona unakuwepo na shida kiasi hicho mke wangu? Yaani hatuwezi kukaa na kuanza kupiga hadithi ya kile ambacho kilichotokea. Yaani kila wakati wewe ni kuniweka tu sehemu ambayo isiyostahili. Lazima
Nikwambia ukweli, kwa sababu ndugu zangu mimi sijaona ukiwa unawapigania kama unavyopigania huyo rafiki yako. Eh? Ye mwenyewe ameoa, si akamweke nyumbani kwake? Hawana ndugu wale. Anapata shida. Kwani mimi nikipata shida hapa huyo rafiki atanisaidia mimi? Hebu usiniletee kichaa bwana Malia. Mimi sipendi kabisa. Na usije ukabonyeza button ambayo mimi sitaki uibonyeze. Tunaheshimiana, tuendelee kuheshimiana, tuendelee kuishi kwa upendo. Lakini usije ukaniletee mambo mengine. Nimesha kuandalia chakula, unaweza kwenda kula kule. Kwanza ushaniuzi.
Tatizo,
lako mke wangu ni wivu uliopitiliza, lakini ungeweza kunisikiliza, labda ungeweza kunishauri kitu ambacho ningeweza kumshauri Raki, lakini kwa sababu umekataa, haya basi, ngoja mimi nikakoge niweze kuja kula.
una kitu gani ambacho umebakiza kwangu? Umekuja tena kunipiga? Kwa sababu hautowahi kunyanyua tena mkono wako na kunipiga mimi. Sema unachotaka kukisema.
Hivi ni nani unamwongelea namna hiyo? Ni nani unamnyoshia mdomo namna hiyo? Ni nyumbani kwako hapa? Kulikuwa kabla sijafika hapa. Lakini kwa sasa ni mimi ni mmiliki wa hapa. Nadhani umenielewa vizuri wewe chokora damu. Sasa nataka upike ubwabwa, samaki, mboga za majani. Na hiyo samaki iwe na nazi iliyokolea. Sio tu limepasuka pasuka, sitaki. Nataka tuweze kula chakula chenye ladha mimi pamoja na mume wangu. Sawa? Kibaraka wangu.
Sawa, nimeshakuelewa.
Na chonde chonde, nikiumwa hata na tumbo. Nakwambia tena, utaishia magereza. Unasikia wewe? Sitojali eti kwa kiumbe ulichokibeba tumboni, kwa sababu uliamua mwenyewe kwenda kutanua miguu na kuweza kukibeba hicho kiumbe. Utaishia magereza. Na nitatumia pesa yangu yote. Hutaka utoke. Nadhani umenielewa. Sasa fanya kazi yako vizuri. Mwanamke, pika vizuri. Kaa katika jiko na ulete chakula kilichosimama. Natoka. Kila kinyangarika ambacho umezoea kukitumia nisikikute huku jikoni, kwa sababu najua ladha ya chakula chake na ladha ya chakula chako.
Mimi sijakukosea kitu chochote, lakini wewe kama mwanamke mwenzangu umeamua kunikosea. Kwa sababu matusi yote hayo ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya Peter. Peter nimeshakuachia. Na kama unafikiri kwamba mimi nitapoteza nguvu zangu eti kuweza kuwekeni nyinyi sumu, hapana. Mtakufa tu taratibu kwa roho zenu mbaya. Lakini mimi sina huo muda. Unaweza kufanya chochote kile unachokitaka kwa sababu niko ndani ya himaya yako. Lakini kumbuka, kila kitu kina mwisho.
Tafadhali hebu endesha vizuri. Hujabeba mboga za majani huku, umebeba binadamu.
Nisamee mama, nilikuwa namkwepa tu huyo bodaboda.
Natumai sijachelewa na sijui atanieleza kitu gani huyu. Mpenzi, tunakualika katika birthday ya mama yangu. Ni siku 2 zijazo. Tafadhali usiache kuhudhuria. Na pia tunamwalika Peter pamoja na nani yule msichana mchafu mchafu bwana Amanda. Naye pia tunamwalika. Siku hiyo utafurahi sana. Kutakuwa na surprise nzuri ambayo itakufurahisha. Ndio maana nimekuita hapa tuje tuketi na tuweze kuzungumza. Tafadhali, nitakuomba uweze kufika bila kukosa. Nakujua vizuri sana Maria. Hebu niambie kuna nini kinachoendelea? Kwa nini unialike mimi na Amanda? Sote unajua kwamba tulikuwa pale kwa Peter. Kuna nini kinachoendelea? Hebu niambie Maria. Manake nakujua mipango yako tokea tukiwa tunasoma. Hebu niambie mpango huu ni gani? Kwa sababu sidhani kama Maria anatakiwa kuwa sehemu ambayo mimi natakiwa kuwepo. Hana hadhi ambayo niko nayo mimi. Hadeserve hata kidogo kuweza kusimama katika sehemu ambayo mimi nimesimama. Sweetheart, can you trust me hata kidogo tu? Trust me just a little bit. Eh? Utafurahia mimi nakwambia. Ni siku ambayo mbaya wako atakwenda kudhalilika. Nakwambia utafurahi hiyo siku kupita maelezo. Tena unatakiwa ujue umependeza, ili aonekane bosi ni yupi na kibaraka wake ni yupi. Na nakuhakikishia huyo Amanda hata kanyaga tena sehemu ambayo wewe upo. If you're saying that, hakuna shida. Nitajaribu kuongea na Peter na tutakuja. Hujaniambia lakini hiyo birthday ni muda gani na ni watu gani ambao watakuwepo katika hiyo birthday? Oh, Zakala my friend, kwani unataka nimalize uondo wote hapa? Zakala, hutaki mambo ya surprise kabisa? Yaani hujaacha uoga wako kuhusiana na mambo ya surprise. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Watakuwepo watu mashuhuri wengi, lakini mmojawapo katika hao atakuwepo Tony. Bosi tajiri Tony atakuwepo katika birthday ya mama yangu. Sasa unaweza kuona hii birthday ina uzito kiasi gani. Oh, now I see. Watu wote wa town watakuwepo pale. Kama Tony ambaye huwa tunamsikia tu atakuwepo kwenye hiyo birthday, basi itakuwa ni nzuri. Tutajifunza vitu vingi natumai katika hiyo birthday, na tuta have a little bit ama a lot of fun. Eh? Hiyo sio ya kukosa. Naona sasa. You see? Nimekuambia kutakuwa na a lot of fun and I'm happy umekubaliana na wazo langu. Karibu katika birthday ya mama yangu. Karibu katika miaka 60 ya mama yangu.
Mtu unamkataa anakung'ang'ania, unamkataa anakung'ang'ania, anataka nini kutoka kwako kama sio lawama?
Thank you so much kwa kukubali mwaliko wangu. Sikujua kama ungeweza kukubali. Na cheers kwetu sisi kwa mafanikio yetu.